Ndio nimepewa kisemeo. Nawashukuru sana sana wananchi wa Rungwe kwa kujitokeza kwa wingi. Hii inaonyesha wazi namna ambavyo mnathamini michezo, na leo hapa tutashuhudia kabumbu hatari kabisa. Na mbunge wa Busokelo alikuwa anatutisha watu wa Rungwe, sisi hatutishiki, sisi watu wa Sauli tutawashinda nyie wote tu. Hata leo hapa tutawashinda. Kwa hiyo tunaanza kwa kuwatisha sasa, tutawakaribisha kwa kuwashinda. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi, kwa kuonyesha heshima kwa mgeni wetu rasmi ambaye ni kiongozi katika Wizara ya Michezo akisaidiana na Mheshimiwa Dr. Mwakyembe ambaye ni mbunge wa Kyela. Kwa hivyo tuna uwakilishi mzuri kabisa hapa wa serikali kitaifa na pia kiwilaya. Ndugu wananchi, mwaka jana mtakumbuka tulifanya hapa mashindano ya utamaduni na vijana wengi kwa wazee wakasema michezo mingine tumeisahau. Kwa hivyo mwaka huu tukasema tufanye yote basi kwa pamoja. Kwa hivyo mmeziona ngoma hapa, hizi ngoma ulikuwa ni uzinduzi wa mashindano yale ambayo tutayashuhudia mwezi wa 9. Naamini mwaka huu patakuwa hapatoshi hapa uwanjani, sijui watu watakaa wapi. Sasa kwa upande wa mpira wa miguu na mpira wa pete ama netball pia tunazindua leo, ndio maana mheshimiwa mgeni rasmi yuko hapa, na yenyewe fainali itakuwa mwezi wa 9. Kwa hiyo tutafanya fainali ya michezo ya mpira wa miguu na pia mpira wa pete yani netball, alafu na ngoma pia fainali utakuwa mwezi wa 9. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye kata waheshimiwa madiwani wako hapa watakuwa wanaandaa ngoma zao vizuri, timu zao vizuri, na wote wale watakaoshinda hizo ngazi za chini watakuja basi kwenye tamasha ambalo tutawashuhudia mwezi wa 9, na naamini kwamba hapa vumbi itakuwa matata sana, maana hicho kipindi ni cha vumbi kwa kawaida. Kwa hiyo hapa patakuwa kivumbi na jasho. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaamini kwamba utakuja ushuhudie, hutasubiri kuona kwenye runinga, maana runinga zitakuwa ndogo wakati huo. Basi ndugu wananchi wa Rungwe, baada ya kusema haya na kuwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi, nichukue fursa hii kushukuru sana sana uongozi wa wilaya kwa kazi nzuri sana waliofanya ya kuratibu michezo hii. Na ni wazi kabisa kama mlivyomsikia Mheshimiwa katibu tawala wa wilaya, wamehusika moja kwa moja kwenye jambo hili, na kwa nafasi ya kipekee kabisa nitambue mchango wa Enzi ambaye ni afisa michezo wa wilaya. Kwa hiyo namshukuru sana sana kwa uratibu mzuri, na leo tunashuhudia hapo mambo yakienda vizuri sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nikukaribishe uzungumze na hadhara hii na utuzindulie michezo yetu ili tuanze kazi iliyotuleta hapa leo, alafu tutaraji kuona mambo makubwa zaidi mwezi wa 9 kwa wale watakaoshinda katika ngazi za chini. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana.